Silimu hizi senga kijumile. Naona? Sasa kwa kuwa sijaambiwa nije niongee, nimeambiwa nije nimwimbie Mungu. Haya, fundi mitambo, kabla sijakasirika. Unanijua, yani nitakasirika sasa hivi pata nuka. Fanya haraka.
Kanisa lina nafasi kubwa sana. Biblia inasema katika Isaya sura ya 55 mstari wa 5, anasema piga kelele usiache, wahubiri watu wako makosa yao na dhambi yao. Kazi ya kanisa ni kutaka kuwahubiri watu wajue haki ya Mungu na watoke kwenye uovu ili waweze kuwa na haki na wapate amani. Kanisa ndilo hasa tunapohubiri Injili, Injili inaitwa Injili ya amani. Maana yake unapoamua kuacha uovu na kufuata haki, kinachofuata ni amani. Utasikia amani moyoni, amani kuishi na jirani zako, amani katika nchi. Sasa nchi yetu imepita katika misukosuko. Kazi ya kanisa ni kuambia watu wasimame katika kweli, kwenye haki, na amani itaanza kuinuka mara moja. Lakini Biblia inasema hakuna amani katika uovu. Ndio maana tunahubiri watu watubu dhambi zao ili amani ya Kristo iweze kutawala nchi yetu. Penye haki, mahali ambapo watu wameacha uovu, unajua amani itaingia tu moja kwa moja. Kwa hiyo nchi yetu tunaiombea kwa kweli, na tunaombea katika haya mapito tuliyoyapita, watu wawe na hofu ya Mungu, warudi katika Mungu ili amani ya Kristo iweze kutawala. Huo ndio ujumbe naweza kuwaambia watu kwamba tunahitaji wamjue Mungu, lakini pia waache uovu, kwa sababu dhuluma ni nyingi, uonevu ni mwingi, matatizo mengi yanajitokeza kwa sababu watu hawana hofu ya Mungu. Lakini watu wakiwa na hofu ya Mungu, hayo mengine yote utaona hayana nafasi. Na unajua hiki ni kipindi cha mwisho, kwa hiyo kuna mambo mengi yanajitokeza. Bila Mungu tutauana, tutapigana, tutafanya mambo mengi, lakini hofu ya Mungu ikiwa kwenye maisha yetu, tutaweza kujenga nchi yetu vizuri.
Kamanda Bonge alikuwa na umeme. Hilo lilikuwa ni jina la kazi. Unanisikia? Wewe hapo unashiba wali tu na mchuzi, hakuna kuokoka duniani. Wala Yesu haokoi. Anafanyaje? Nini kimleta? Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hey. Sisi tumevuta bangi, acha wewe unavuta ugoro. Mimi nimevuta bangi mpaka nachanganya na mavi. Uliwahi wewe? Uliwahi? Tafuta kinyesi kikavu tunachanganya na bangi, angalau iongeze ukali. Shetani alitutesa. Ulisikia wavuta bangi? Kuvuta bangi sio dini, kudaka sio dini, umalaya sio dini, uchangudoa sio dini, ulevi sio dini, ushoga sio dini. Dini ni kuokoka na kumwamini Yesu peke yake. Dini ni kuokoka. Usali hapa mahali Yesu anapatikana. Sema amina. Haleluya. Tumeokoka kutoka mbali.